Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yaani kama kipindi hichi kuna neno linaitwa chawa, mimi ndo nilikuwa ni chawa mkubwa wa WCB kuliko mtu yoyote yule. Lawama zote nilikuwa napewa mimi, nilikuwa nakaa ndo mnoko yani kuliko hata yeye, kuliko hata msanii yoyote. Nadhani kila mtu analijua hilo. Kwa hiyo fika muda wa show nikatuka, bwana tunafanyaje mwanangu, tunauaje? Kipindi hicho Kwangwaru ndo imetoka ya moto, umeona bwana, moto sana. Akanambia we anza, wote utaperform afu utaingia wewe afu mimi nitapanda. Kwa imba nyimbo zote afu Kwangwaru hiyo ya mwisho. Itakapokuwa ya mwisho Kwangwaru mimi nitapanda kwenye Kwangwaru. Kamba fresh na noma. Nimepanda kwenye stage, nimeimba nyimbo zote. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu mimi ni nyumbani kule. Kwa hiyo ilipofika Kwangwaru imepigwa, yeye hajapanda kwenye stage. Alafu mimi nishatengeneza attention kwamba mwanangu anapanda, bro anapanda hapa sasa hivi. Sio, umeelewa? Hajatokea kwenye stage. Ile ikawa ika disappoint crowd yote. Umeona? Imefika kipande chake verse ya pili, nimeperform verse ya kwanza, imefika kipande chake verse ya pili. Yeye apande, na maana watu wote wakawa disappointed. Umeona? Sasa mimi nikawa nageuka naangalia. Kwa hiyo unavyogeuka hivi na maana crowd nzima baki imekuwaje?
Inashangaa.
Umeona? Wakati nashuka, mimi nashuka, Mkubwa Fella kamgeukia hivi na anambia, Nasibu huyu mtoto atakuua. Nasikia kwa masikio yangu. Huyu alisikia pia, alikuwepo. Chopa alikuwepo meneja wangu. Nasibu huyu mtoto atakuua. Imekuwaje? Umeona? Nauliza mzee vipi? Kimya. Akapanda peke yake. Alipopanda peke yake, kumbuka crowd nzima imekuwa disappointed. Kwa wakati ana perform watu wakawa wanaondoka. Ikaja kutafsiriwa kwamba mimi nilikuwa naambia watu kwa Kiruga kwamba akipanda msimshangilie, akipanda ondokeni. Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ikatafsiriwa hivyo. Tatizo likaanzia hapo. Babangu mimi ni mtu wa dini sana bro. Babangu siwezi kumbadilisha alivyo. Na mimi no matter what, mimi leo ni Harmonize, si unavaa mapileti, si macheni, babangu alivyo siwezi kumbadilisha. Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa? Nikasema sikiliza, kwa babangu asinitembelee. Kwa babangu mimi ni mtu wa dini, basi asije nyumbani kwangu. Hivi ina make sense kweli? Au mimi nimbadilishe kwa sababu mimi ni msanii eti nimbadilishe babangu asiwe mtu wa dini? Ina make sense? Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo. Si umeelewa? Unaniambiaje hata sija kutembelea? Hai make sense. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka. Si umeelewa? Nilienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banga, nikatoa ile nyimbo. Nilipotoa nyimbo, nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banga tunakukata dola 5,000. Nikasema Ricardo Banka sio msanii mdogo, na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Banka ina maana naongeza fan base. Kwa nini unikata dola 5,000? Yaani ikishasema hivyo ndio imesemwa mzee, haipingwi. Umeona? Ikaja baada ya mimi kufanya nyimbo na Burna Boy, mimi na Burna Boy tumefanya nyimbo 4. Tukazungumza na Burna Boy kipindi hicho Burna Boy anajiandaa kutoa African Giant kabla ya Twice as Tall.
African Giant.
Anajiandaa kutoa African Giant. Baada ya kujiandaa kufanya, wakati anajiandaa kutoa African Giant, mimi nikamwambia sikiza mwanangu, tumefanya nyimbo, mimi nataka nitoe nyimbo moja, lakini nyimbo nataka Diamond aende ndani. Akaambia he's good artist but he's not my friend.
Okay.
Sio umeelewa? He's good artist but he's not my friend. Nikamwambia yes, sio rafiki yako, lakini huyu ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize. Kwa ina maana bila huyu wewe usingenifahamu mimi. Na mimi nilijua nilifanya hivyo kwa sababu gani? Kipindi hicho watu wanaongea sana mtaani maneno kwamba Harmonize, no, Harmonize yani yuko on fire. Watu walipoanza kuzungumza tu Harmonize yuko on fire hivi na hivi, nikasema haya maneno muda mwingine anajenga, afu ukijumlisha na situation iliyokuwepo itakuja kuwa mbaya. Umeona bwana? Mimi nikamwambia bro, jambo kwenye ngoma. Akaniambia umeongea na Burna Boy? Nikamwambia wewe usijali, mimi nitaongea naye. Akafanya verse. Alipofanya verse nikamtumia Burna Boy, nikamwambia unaonaje? Akaniambia fresh. Umeona? Mimi nikadondoka Ghana nikashoot naye video. Ukichunguza video Kainama hamna shot yoyote ambayo Diamond na Burna Boy wako pamoja.
Wapo, yes.
Ni mimi nimeshoot Ghana na Burna Boy, nikaja hapa kushoot Tanzania na yeye. Na wakati na shoot pia kulikuwa ni ugomvi. Kuna clip ya video ambayo sikutaka kuiair, lakini leo saa 2 usiku nitaiposti. Ushaelewa, nitaiposti. Kulikuwa na ugomvi kabisa, yani kwamba kila mtu yani ile kwamba utaona na utanielewa ninachomaanisha. Saa 2 nitaiposti. Kwa sababu gani nafanya hivyo? Sio kwa ubaya. Ninachotaka, sitaki kuendelea kupeana ubaya, kwa sababu maneno kila siku unapomwambia mtu wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi. Unajua maneno yanaumba, unajua.
Yanaumba, yes.
Unamwambia mtu bwana wewe ni mbaya, kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza. Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu I have my own record label na wasanii wenzangu ambao Mwenyezi Mungu ametuinua, tunashikana mikono, kuna Ibra, kuna kina Angela and all that. Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Ambacho Mungu hajakupangia kupata huwezi kukipata bro, hata ufanyeje. Kwa hiyo ina maana mimi siwezi kuchukia kumuona mtu fulani anafanikiwa mimi sifanikiwi, kwa sababu kila mtu ana riziki yake, maisha ni riziki. Kuna kauli moja alizungumza kwenye ile video yake aliyopost, alisema kwamba kuna siku moja alikuwa anafanya interview akasema kwamba lazima upate baraka ndio ufanikiwe. Nataka nikuulize swali moja tu. Kama unasema lazima upate baraka ufanikiwe. Mimi mwaka 2017 nilikuwa WCB. Rayvanny alichaguliwa BET, akaenda akashinda. Mimi nilikuwa kwenye ile record label.
Yeah.
Hizo baraka ziko wapi? Ile ni bahati yake yeye.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Ilikuwa ni bahati yake yeye, jitihada zake na baraka za Mwenyezi Mungu zimfanya aende akafanya nini.
Akashinda.
Kwa hiyo usitumie mtu usitumie kivuli cha mtu kumwataki mtu mwingine. Hicho ndo sikitaki. Na ndio maana nikasema leo nitaweka wazi kila mtu ajue what's going on. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba baada ya hivyo vitu vyote vikawa vinaendelea, mimi nikawa nikaenda Ghana nikashoot video na Burna Boy, nikarudi hapa tukashoot Kainama, ikatoka Kainama ikafanya vizuri sana.
Yeah.
Baada ya Kainama kufanya vizuri, lakini hayo vita vilikuwa ni vingi. Yaani kwamba vitu vikuishia hapo. Unajua zile unaenda sehemu unapewa attitude hivi na hivi. Unazungumza mara si wewe unamloga, si bosi wako, si unataka umzidi, si hivi na hivi, vitu vingi. Lakini mimi always nilikuwa niko calm. Nikasema hapa nifanyeje? Lengo langu ni kutafuta peace. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba the more I invest in the music industry, itafika wakati record label itakuwa kubwa. Ishakuwa kubwa. Konde Gang ilikuwa ni dream yangu, lakini sikuiona Konde Gang kwenye hii miaka miwili. Nilikuwa naiona baadaye. Si umeelewa? Lakini ilikuwa tu there's no way, yani lazima mimi nitoke. Na baada ya kuona hivi vitu vyote vinaendelea, nilichofanya nikasema okay, mtu gani ambaye anaweza kukaa na bro akazungumza naye akamuelewa? Nikasema kwa wakati huo, nimesema leo nitataja kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa ni ndo ushikaji unaiva wakati tunaenda kufungua media. Nikamfuata Boss Joe Kusaga nikamwambia boss, kuna A B C Z. Mimi niko straight, ukinichukia sawa. Ninachotaka mimi tusipeane ubaya. Yaani usinifanye mimi nionekane mbaya katika jamii wakati mimi unajua kabisa sina ubaya wote. Unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace lakini hukuitaka. Usitake leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa mwanzo. Sio, umeelewa? Nikamfuata boss Kusaga nikamwambia boss, kuna hivi na hivi vinaendelea bwana kati yangu mimi na brother wangu bwana. Hivi vitu mimi havinipendezi, tunafanyaje? Akanambia akaniletea contract yako, nikamletea contract. Akanambia hii contract mbona na vitu vingi tofauti tofauti. Hii nikikutafutia mwanasheria mbona huwezi hata kulipa hizo hela? Nikamwambia sikiza, mimi sitaki unitafutie mwanasheria. Aiza mawili. Kama unaweza kuongea na bro tukayamaliza ili iweze kuwa cool, nitashukuru sana. Aidha nitafute njia ya kulipa pesa. Si umeelewa? Nachotaka mimi ni peace. Nilipe pesa ili najua nikishalipa Kila kitu kitakuwa ni fresh.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Akaniambia basi sawa, mimi nitakurudia. Hakunirudia. Hakunirudia. Nikasema hapa nimekosa msaada. Nikasema nikamfuata mama yake Nasibu, mama Dangote. Nikamwambia mama, kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7, mimi sipendezeki navyo. Alafu ni bro, unajua sisi ni kama washikaji, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi, tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo, yani ni washikaji. Umeona? Mimi ninachofanya chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu. Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana? Yaani mimi nikiwa pale mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale. Umeona bwana? Si, yani mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki. Umeona? Na eti sio kwa sababu mimi nimesainiwa niache leo kukimbilia ndoto zangu. Kwa mfano, labda nikuulize swali dogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right? Rayvanny ndo msanii wa kwanza, si ndio? Ina maana Maluma alivyomcheki Rayvanny akamwambia nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny itakiwa akatae? Ina make sense? Ndio nilichokuwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Si umeelewa? Kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. La, mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania, lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainani akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi.
Si umeelewa? Naomba niendelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea, mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta mama Dangote, namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako ananichola. Yeye mwenzako ni moyoni shaweka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Sio umeelewa? Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye familia, yani kwamba huyu lengo lake ni kumpita mtu. Sio umeelewa? Kwa mimi nikawa na fight sana huku na huku na huku, huku na huku na huku. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, umeona bana? Yaani mtu, yani unajua zile ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi. Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini? Kuna tatizo gani? Kama kuna kitu nimekosea mzee, tukae chini tuzungumze. Umeona bana? Inaenda inarudi, inaenda inarudi, mara hivi mara hivi, kila siku anazaliwa maneno mapya. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia tu ndoto zangu. Unavyoniambia eti nimeenda nimefanya collabo na mtu msanii Nigeria, eti ndo nikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mamangu mimi anaishi kijijini bro. Mpaka hapa nazungumza na yeye, nimemjengea nyumba nashukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea nashukuru Mungu, lakini ana deserve more than that. Si umeelewa? Kwa jina langu. Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana? Kukimbilia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia nyingine nyingi zitapata nyuma. Ikaenda Burna Boy, Kainama imetoka ya moto sana. Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kuna mtu wake yupo. Burna Boy anakuja Uganda, anipigia simu, ananiambia bwana njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nika check management. Nika bana Burna Boy anakuja, matufana ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba nini nikamsupport, ku show love. Nakumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burna Boy ziko ndani. Kwa hiyo ina maana tusipoenda anaweza kaona kama kumbe hamna umuhimu wowote. Alafu nyimbo zingine zisitoke. Bro, hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua. Ikabidi akananiambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda, ilikuwa ni Uganda Rwanda. Rwanda. Ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Alafu naenda kufanya naye nyimbo yake, tutatutengenezea mazingira mazuri. Umeona? Ndio tushasema hivyo. Mimi nikasema poa, ina noma. Mimi nilichofanya nikasema sitaenda kuperform. Mimi nikapanda zangu ndege nikaenda. Kama ushakuona kuna clip moja nimeenda nimemtembelea Burna Boy yuko Rwanda, nimemsurprise nikamvalisha crown nini. Ile yani ile kumtengenezea mazingira, na bwana sikiza mwanangu. Mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro. Kwa hiyo next time tutafanya. Umeona? Sasa yeye alinielewa. Kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni manager pamoja na timu yake. Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho wameweka Kainama. Kwa hiyo Burna Boy yuko stage imepigwa Kainama, anageuka Harmonize anatokea saa ngapi? Imefika kipande changu, sijatokea. Kwa timu yake nzima, mama yake wote wakawa disappointed, wakasema hii imekuwaje? Umeona? Bas akarudi, nikabidi nimfuate na mwanangu, da, niko record label mwanangu. Sorry, umeona bana? Next time will happen. Akaambia no worry. Nikarudi. Kwa hiyo sasa siku hadi siku nikaanza kuona kwamba hii kitu, yani kama wewe unapigana na mtu ambaye ana funguo ya chumba ambacho umeweka risasi. Si kama umeelewa? Nikawa najiuliza kila siku nifanyeje? Umeona? Sikuchoka mzee wangu. Sikuchoka. Nikawa naomba ushauri kwa watu tofauti tofauti, situation yangu ni ngumu sana, kuna hichi na hichi, kuna hichi, kuna hichi na hichi, nifanyeje? Siku moja nikampigia simu, kuna jamaa anaitwa Mustafa alikuwa pale Wasafi TV, nikamuuliza bana, nataka nionane na bro bana, yuko wapi? Akaniambia yuko Masaki, kuna bar inaitwa The Grill, wewe nenda pale. Nikaibuka mpaka pale, nilikuwa na manager wangu Mchopa na Beauty. Ushaelewa? Tulipofika pale, si ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwenda rekodi. Si umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa tunaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59. Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Ayola, Bado, Matatizo, Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka. Si umeelewa? Sasa mziki unabadilika. Mziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo. Si umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanyaje? Kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe. Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya wala sipo hapa kumchafua mtu. Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani wakiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi.
Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama masikioni mwa watu unakuwa ni ukweli. Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa wajue haya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka. Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu, alafu umeondoka na kuona una fadhila anakuchukia. Yaani automatically anakuchukia. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wanasupport kila siku. Natoa nyimbo, wananiunga mkono hivi.